Wakati polisi wanaendelea na uchunguzi wa mauaji ya Rita Waeni aliyeuawa eneo la Roysambu Jumapili iliyopita, marafiki wanataka polisi kuharakisha uchunguzi wakimtaja marehemu kama msichana mpole aliyependa watu. Washukiwa wanne waliokamatwa wanaendelea kuzuiliwa kwa siku 10 katika kituo cha polisi cha Kasarani.
Juja, kaunti ya Kiambu, ndipo tulipokutana na marafiki hawa watatu wa marehemu Rita Waeni aliyepatikana ameuawa eneo la Roysambu. Wawili kati yao walikuwa darasa moja na Waeni katika chuo cha JKUAT, huku mmoja akiwa rafikie tangu utotoni.
I got those news on Monday night na nilikuwa nimelala. Then I was shocked. Even sikulala poa juu sasa sikuwa naamini kama she is the one. The last time we met, tulimet around the school na mi nilikuwa in a hurry juu nilikuwa naenda cut. So we just met and stayed high.
Wavinya anasema Waeni alikuwa na ndoto ya kukamilisha masomo yake na kupata ajira na kujiendeleza kimaisha, ila ndoto hiyo ilikatwa ghafla kinyama.
She was not secretive. We used to share stories. She tells me, hey, Patience, this and that, but I seen this and that. Then I tell her what also to do. Tukiishi na yeye hatujai kuwa na hajai raise that issue yoyote ya kitu kama hiyo ama mtu kama huyo mwenye amecome into our life.
Kwa Alfred Odongo na Alex Mutia, kifo cha Waeni ni kama ndoto mbaya, kwani alikuwa mchangamfu darasani, aliyependa masomo na kutangamana na marafikize.
Alikuwa ule mse like ana story mob, and ukimwangalia she was a happy person, a happy soul. Yeah, and when the news came, we were like shocked, and we were in shock, and we never believed it at first.
Alikuwa anajua kushuka, so alikuwa anakujanga anashuka shuka nywele hivi kidogo kidogo. Alafu as a person alikuwa soft spoken, she was soft spoken, she was always keeping to herself. Hakuwa mtu wa circle yake ilikuwa small small sana, like hadi hungejua watu, business yake ingejulikana na watu wengi wengi hivi sasa.
Marafiki hawa wakirai polisi kufanya hima na kumkamata mshukiwa mkuu ambaye bado anasakwa siku 5 baada ya kutekeleza kisa hicho. Haya yanajiri huku polisi wakipewa siku 10 kuendelea kuwazuilia watu wanne waliokamatwa kuhusiana na kisa hicho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.